On the beats.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo imekuwa ni siku nyingine tena ambayo kwa upande wa Harmonize ameamua kufanya kitu ambacho huenda ikawa ni ngumu sana kuamini, lakini ametengeneza hashtag mpya kabisa ambayo huenda ikaja ikaleta mapinduzi kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya, na pia huenda ikawa ni moja kati ya vyanzo vikubwa ambavyo vikaja kubadilisha maisha ya wote ambao wameamua kujiunga naye ndani ya Konde Gang. Wakati Harmonize anafanya haya yote, yote yameambatanishwa moja kwa moja na msemo mpya ambao atakuwa anautumia mara baada ya kujiengua kutoka kwenye recording label ya WCB, na itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitamfanya kwa namna moja ama nyingine atambulike kwa mara nyingine tena kama Harmonize ambaye anajitegemea. Of course, nimelenga kusogezea hii story yote kwa undani zaidi ikiwa imekamilika, lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV, inaitwaga HB Has Billion, I mean HAS then BILLION has a billion. Kazi yangu mimi ni kukusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. So unachotakiwa kufanya, hakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Naomba tuende moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa kipindi ambacho ni kigumu zaidi kwenye maisha ya mahusiano kati ya Harmonize pamoja na WCB huenda kikawa ni kipindi hiki. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo huenda kwa watu ambao bado hawajapata fununu ikawa haifahamiki, lakini kwa wale ambao tayari wameshajijengea baadhi ya fikra ya kwamba Harmonize anajiengua ndani ya Wasafi, wanaweza kawa wanapata picha nzima ya kila ambacho kinaendelea kwa kila hatua ambayo Harmonize amekuwa akijenga kila inapoitwa leo. Kwa kwanza kabisa ni kwamba Harmonize siku ya juzi alitoka Tanzania na kuelekea nchini Sudani ya Kaskazini, I mean nchini Sudani, mahali pekee ambapo aliweza kufanikisha kile ambacho alikuwa amekiendea, na akawa amefanikisha pia kutengeneza moja kati ya kolabo ambazo ni kolabo zitakazotengeneza historia nchini mwao, I mean nchini humo Sudani, I mean Sudani ya Kusini, na msanii ambaye of course sasa hivi atakuwa ni superstar kwa sababu ametengeneza kolabo na the youngest superstar from East Africa, tunamzungumzia Harmonize. Na kwa mujibu wa kile ambacho pia kimeweza kuandikwa kwenye page mama zaidi ya ukurasa wa Instagram ule wa Harmonize, aliweza kutoa historia namna ambavyo huyu ambaye ametengeneza naye kolabo ambaye anaenda kuwa superstar nchini mwao alivyopata ugumu wa yeye kuweza kukutana na Harmonize, na finally akawa amefanikisha lakini kuweza kukutana naye, na at the end wakawa wamefanikisha pia kutengeneza kolabo ambayo ameitengeneza, na ni kolabo ambayo inaenda ufanye vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi tayari ni kolabo ambayo ina trend zaidi nchini mwao. Labda kwa kuanza kabisa, naomba nikusogezee namna ambavyo huyu msanii ambaye ametengeneza kolabo na Harmonize alivyopata ugumu mpaka kufikia hatua kuweza kukutana na Harmonize, na akawa amefanikiwa kutengeneza kolabo ambayo ameitengeneza, namna ambavyo vikwazo alivyokutana navyo kwa mtu wa kawaida vingemfanya aweze kukata tamaa na kutoendelea kumfuatilia Harmonize. Kwa kuanza, iko namna hii hapa. Msanii huyu aliweza kufika kwenye hoteli ambapo Harmonize alikuwa amefikia yeye pamoja na crew nzima ya Konde Gang, lakini kwa bahati mbaya alipofika pale Aliweza kuongea na wenye restaurant ama hoteli ile ili waweze kumruhusu akaonane na Harmonize, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupewa nafasi ya kwenda kuonana naye kwa sababu ya ugeni na ukubwa wa Harmonize kwenye hiyo nchi, I mean hapo Sudani ya Kusini, na kwenye hiyo restaurant wakawa wamemkataza ili ku maintain peace na kumfanya pia Harmonize akae kwa utulivu. Kesho na kesho kutwa pia aweze kujipatia mteja huyo aweze kuingia kwenye hiyo restaurant na kusababisha mambo mengine mazuri zaidi kwa upande wa income ya wamiliki wa hiyo restaurant.
De zol ta kanisa. Dara wen ushatan.
Lakini siku zote bwana, unaambiwa kwamba Mungu siyo Athman, yani Mungu asiyo binadamu.
Da wala Toronto. Ya nyaka monas.
Siku zote akiamua kuandikia riziki ni lazima ikufikie. Kwa upande wake, akiwa amekaa kwenye hiyo restaurant pale reception, alijitokeza moja kati ya mameneja wa Harmonize ambaye sasa hivi ndiye ambaye yuko naye Bennett zaidi, namzungumzia Jembe ni Jembe, akawa ameshuka chini kwa ajili ya kumchukulia chakula Harmonize, na alipomuona tu manager akiwa anashuka chini, basi unaambiwa straight alimfuata moja kwa moja mpaka pale ambapo alikuwa na kumwambia, mimi ni mtu fulani, mimi ni msanii ambaye nahitaji akuonana na Harmonize. Lakini hata hivyo, kwa bahati nzuri, meneja wa Harmonize hakusita kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Aliamua kumkaribisha Harmonize na kumweleza juu ya kile ambacho alihitaji aonane naye, na Harmonize akamruhusu aende naye. So manager ikabidi aweze kwenda pia na Harmonize, na kwa bahati nzuri pia akawa amefanikisha kufika kwenye chumba ambapo Harmonize alikuwa yupo. Lakini hata hivyo, kwa bahati mbaya kufanikisha kuweza kuongea na Harmonize kwa sababu tayari kwenye kile chumba ambacho Harmonize alikuwepo kulikuwa kuna watu wengine wengi tu ambao ni wasanii na wasanii wenye majina yao ambao walikuwa wamefanikiwa kuweza kuingia pale ndani. Unaambiwa huyu jamaa alikaa pale ndani akiwa anasubiri nafasi yake ijitokeze aweze kuongea na Harmonize, na kwa bahati mbaya ilikuwa ni ngumu, hakuweza kufanikisha kuweza kupata wasaa kuweza kuongea na Harmonize. So wakati ambapo ulikuwa unazidi kuendelea na Harmonize alikuwa anaendelea na mambo mengine na watu wengine, huyu jamaa aliamua kutoka kwenye hicho chumba na kupotea. Lakini unaambiwa pia jioni, wakati Harmonize alikuwa ameenda kwenye moja kati ya klabu ambazo zinapatikana hapo Sudani ya Kusini, especially kwa ajili ya kutumbuiza, huyu naye jamaa aliibuka na kuweza kufika maeneo ambapo Harmonize alikuwa anafanya show yake. Na katika kuendelea kufanya show ambayo alikuwa amelenga kuifanya, unaambiwa huyu jamaa alipita hapa na pale, kule na huku, lengo amfikie Harmonize, na kwa bahati nzuri aliwaponyoka walinzi wa Harmonize, nazungumzia mabouncer wa Harmonize akiwemo Mudi Mnyama, na akawa amefanikiwa kugusa mgongo wa Harmonize. Ndipo ambapo Mudi Mnyama, bouncer ambaye anamsimamia Harmonize kwa kushirikiana na mabouncer wengine, walimuondoa kwa spidi ya 4G, akawa amejikuta yuko mbali zaidi, umbali ambao hakutegemea na hakujua amefika vipi. Kwa bahati nzuri lakini Harmonize aliweza kumuona na akawa amemwambia pia meneja wake ambaye anajulikana kwa jina la Jembe ni Jembe amfuate, aonge naye, ikiwezekana aweze kufika hotelini tena kwa siku inayofuata, kwa sababu tayari wakati ulikuwa hauruhusu. Alimwambia afike majira ya saa 4 hivi, lakini unaambiwa mnamo majira ya saa 1 alfajiri tayari jamaa alikuwa ameshatinga kwenye ile hoteli na alikuwa yuko mlangoni mwa kile chumba ambacho Harmonize alikuwa amefikia. Sasa kilichojitokeza tu ni kwamba yeye alimkabidhi kazi mojawapo ambayo alikuwa ameitengeneza, na kwa bahati nzuri ilikuwa ni hit song ambayo ilikuwa inasumbua sana kwenye mitaa ya Sudani Kusini, na alichoamua kufanya yeye ni kumsikilizisha tu Harmonize. Pale pale alipoweza kuisikia alikuwa inspired na kile ambacho kilikuwa kimefanywa na huyo jamaa. Moja kati ya nyimbo ambazo zinaenda kama Goundo Kiti, nyimbo fulani hivi ambayo ni ya kuchezeka kwenye club na sehemu zingine nyingi nyingi. So Harmonize akawa ameipenda, akawasikilizisha management nzima wote, kwa bahati nzuri pia wakawa wameipenda, na walichoamua kukifanya ni kuhakikisha wote kwa pamoja wana join na kuisikiliza mmoja baada ya mwingine pia. Na uzuri wa ile nyimbo bwana, kila mmoja alikuwa ameipenda, na at the end Harmonize akabidi afanye remix ya papo kwa hapo, wakamixi kwa kutumia moja kati ya watu ambao amekuwa akifanya kazi nzuri zaidi, ambaye pia alikuwa ameenda naye, na wakawa wamekamilisha kila jambo ambalo lilikuwa linatakiwa kwenye upande wa audio. Harmonize alimtandika swali, vipi, una pesa kurekodi video? Jamaa akasema sina hata pene, sina hata shilingi, kwa mjibu wa maneno ambao ni ya hapo hapo ambapo Harmonize alikuwa ameelekea, amini kwa lugha na lafudhi ambayo alikuwa anaitumia yeye kwa upande wake. Lakini kwa moyo ambao alikuwa nao Harmonize akawa amemwambia basi Jablanti, fanye mchakato basi tufanye kitu kwa ajili ya huyu jamaa. Wakawa wamechukua kamera, wakawa wamechukua vifaa vyote vya muhimu, wakawa wameshoot video ambayo ilikuwa ni ya remix wa huo wimbo wa Goundo ambao wote waliweza kupenda, na at the end pia wakawa wamekamilisha kila ambacho walikuwa wamelenga kukifanya. Na hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa Harmonize aliweza kufanikisha kila ambacho alikuwa amekilenga kwa upande wa msanii ambaye alikuwa amejitokeza papo kwa hapo na kuamua kumsapoti kwa namna moja ama nyingine.
I got a surprise for you.
Hata hivyo, mara baada ya kuweza kukamilisha kile ambacho walikuwa wamekilenga, Harmonize masaa machache ambayo yamepita ameamua kutengeneza hashtag ya kwake ambayo itakuwa ndiyo hashtag ambayo itatumika kwenye maisha ya Konde Gang, lakini pia kwenye maisha ya ambayo ameamua kuyaanza, naweza nikasema hivyo in short, hapa hapa ndani ya Konde Gang, lakini pia ndani ya moja kati ya vita ambavyo ameamua kuvifanya yeye binafsi, na ile inafahamika kwa jina la hashtag A Konde Boy for Everybody, hashtag Harmonize for Everyone, hashtag mpya kabisa, wakati WCB wao wakiwa wanatumia hashtag ya WCB4LIFE. Harmonize hashtag ya Konde Boy for Everyone ndo hashtag ambayo inaenda kutawala. Hebu sema nami kwa upande wako, hii hashtag umeionaje? Ni hashtag ambayo inafaa kabisa kuweza kuendeshwa na Harmonize, ama ni hashtag ambayo inabidi Harmonize ashauriwe kuibadilisha? Aira na Baghdad Bid Has Billion, of course that is my name. Natumia jina la hashtag has billion, yani H A S then B I L L I O N, has a billion. Harmonize amekuja kwa namna hiyo hapo. But kama ndo kwanza kabisa umetembelea hapa ndani ya HBTV, story bado ni nyingi kuhusiana na Harmonize. Unachotakiwa kufanya, hakikisha tu umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, and then be the has billion. Kazi yangu itakuwa ni kusogezea kila update ambayo itakuwa imejitokeza, iwe ni Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Naomba nikuache, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike